Habari kubwa asubuhi hii hapa tunatizama kile ambacho Israeli anapambana nacho. Kushoto anapigana na Hamas, kulia anapigana na Hezbollah, na mbele anakutana na Wahouthi na nyuma yupo Mwirani. Sasa tunaambiwa kwamba Israeli pamoja na Wahouthi, je, makabiliano yao yamefikiwa kiwango gani? Katika jibu la hivi punde la Israeli dhidi ya kuendelea kwa mashambulizi ya Wahouthi dhidi ya Tel Aviv, Israeli imepanua shabaha yake katika mkoa Hodeida, magharibi mwa Yemen, ikilenga kile ambacho inakisema kuwa ni maeneo ya vituo ambavyo vinatumiwa na wanamgambo wa vuguvugu hilo lenye mafungamano pamoja na Irani kwa madhumuni ya kijeshi. Maeneo mapya ambayo yamelengwa ni pamoja na vituo vya umeme vya Al-Harisi pamoja na Ras Katnibi pamoja na matengi ya mafuta katika bandari ya Ras Isa pamoja na maeneo karibu na bandari ya Hodeida, kulingana na shirika la habari la Saba ambalo linaendeshwa na Wahouthi. Idadi ya awali ya hasara za kibinadamu imekadiriwa kuwa watu 5 wamefariki na wengine 44 kujeruhiwa, wakati vyanzo vya Kihouthi vikifichua hasara pamoja na nyenzo ambazo inaaminika kuwa ni dola milioni kadhaa, sawa na ilivyotokea katika mashambulizi ya awali. Makumi ya ndege za kivita zimeshiriki katika uvamizi huo, kwani mamlaka ya Israeli ilikuwa na nia ya kuchapisha sehemu za video za wakati wapiganaji hao walipotoroka kwenye moja ya vituo vyake vya anga. Kuchapisha picha hizi kando na matukio ya mioto mikubwa imesababishwa na uvamizi wake ambao unaonekana kuwa ni kitendo cha kimakusudi kabisa na kinachokadiriwa ndani ya mfumo wa vita vya kisaikolojia na kutuma ujumbe kwa Wahouthi kwamba wanapaswa kufikiria uwezekano wa tukio au matukio yale yale ya kutokea tena katika maeneo mengine muhimu ndani ya eneo la kijiografia ambalo linadhibitiwa na Houthi kaskazini magharibi mwa Yemen. Kwa hakika hii inaweza kuwapa pana na kuharibu kabisa zaidi na kudhuru uwezo wa Kihouthi wenyewe. Hata hivyo, kutokana na kile Wahouthi ambacho wanajifunza kutokana na shambulio la awali la Israeli dhidi ya Hodeida Julai mwaka jana, anasema kwamba huenda waliweza kuhifadhi mafuta ya akiba katika maeneo mengine kando ya ghala zile zile za mafuta pamoja na vifaa vingine ambavyo Israeli imelenga siku ya Jumapili alasiri katika bandari ya mafuta ya Ras Isa ambayo ilikuwa ni bandari kuu ya kusafirisha mafuta ambayo yamewazishwa au yamezalishwa katika eneo la mafuta ya jimbo la Maribi kaskazini mashariki mwa Yemeni. Isipokuwa uharibifu wa ghala za mafuta katika bandari ya Ras Isa, maeneo mengine ambayo Israeli ilichagua kulipua ni kama vile uwanja wa ndege wa Hodeida ambao haujatumika tangu kabla ya vita nchini Yemeni, na vile vile vituo vya umeme vya Hali pamoja na Ras Katebi. Hakika havitakuwa na athari kubwa kwa uchumi pamoja na vita ambavyo vinaendeshwa na Wahouthi au kutafakari moja kwa moja juu ya juhudi zao za kivita. Lakini kilicho wazi kulingana na ripoti kutoka katika Hodeida na maeneo mengine ambayo yanadhibitiwa na Wahouthi, wanasema ni kwamba kulengwa hivi karibuni kwa akiba ya mafuta kutaongeza mateso ya idadi ya watu ambao anakwambia maisha ya kila siku kwa ujumla, na kusababisha shida kubwa ya mafuta na ongezeko kubwa la mahitaji kwa bidhaa ambazo zinatokana na mafuta na kwa bei ya juu zaidi ambayo itawalemea raia wa nchi hiyo ambayo imesambaratishwa na vita vya muongo mmoja. Swali la msingi hapa linahusiana na hatua ambayo inawezekana za kuongezeka kwa vita ikiwa Israeli pamoja na madola ya magharibi yatajibu kwa ukali zaidi mashambulizi ya Houthi dhidi ya Israeli na kwenye njia za kimataifa za meli katika bahari ya Shamu pamoja na Ghuba ya Aden. Kwa kuzingatia matamshi ya Israeli, wanasema kuna uwezekano mkubwa kwamba Israeli itatoa angalau katika siku zijazo jibu la moja kwa moja na la haraka kwa mashambulio yoyote ya Kihouthi dhidi ya Israeli. Kuhusu mashambulizi ya Houthi kwenye njia za meli pamoja na baharini, msimamo wa Marekani kuhusu suala hilo limewezeshwa na zaidi ya afisa mmoja wa kijeshi na kisiasa huko Washington DC kwamba Marekani itaimarisha uwepo wa vikosi vyake katika eneo hilo na itajibu kwa nguvu shambulio lolote la Kihouthi. Katika pande zote mbili za mzozo wa ndani nchini Yemeni, idadi kubwa ya watu ambao wanapinga na kushambuliwa kwa Israeli au Wamarekani na Waingereza katika eneo la nchi yao, na wanaamini kuwa kituo chochote muhimu cha kiraia ambacho kinalengwa kinaidhuru tu moja kwa moja na sio Wahouthi pekee. Zaidi ya hayo, wanasema vituo hivi ni vya Wayemeni wote na sio vya Wahouthi, hata kama wao sio hao watajaribu kutumia kwa maslahi yao pamoja na madhumuni ya kijeshi ambayo yanahusishwa na kile ambacho kinaitwa ni muhimili wa upinzani ambao unaungwa mkono na Irani. Wakati huo huo, vyama kadhaa vya kisiasa vya Yemen ambavyo vinathibitisha kwamba kulaani kwao mashambulizi ya Israeli dhidi ya miundombinu ya kiraia huko Hodeidah, anasema kwamba hakutamaanisha kwamba mwisho wa vita vyao na miongo ya kijeshi pamoja na kisiasa. Wakati huo huo, vyama kadhaa vya kisiasa nchini Yemeni ambavyo vinathibitisha kwamba kulaani kwao mashambulizi ya Israeli dhidi ya miundombinu ya kiraia huko Hodeidah hakumaanishi mwisho wa vita vyao na migogoro ya kijeshi na kisiasa pamoja na Wahouthi. Wakati huo huo, duru nyingine ambazo zinahoji ufanisi wa mashambulizi ya Kihouthi pamoja na majibu ya Israeli kwao. Kwa maoni yao, mashambulizi ya Houthi hayawezi kuzuia uchokozi wa Israeli dhidi ya Gaza au Lebanoni, wala majibu ya Israeli hayawezi kuwadhuru Wahouthi kulingana na maoni ya duru hizo. Anasema ni vyema kutambua kwamba bandari ya Ras Isa ni mojawapo ya bandari tatu katika mkoa wa Al-Hudaydah, ambayo ni pamoja na bandari ya kibiashara pamoja na mji mkuu wa mkoa pamoja na bandari ya kibiashara ya Al Isa au Al Salifu ambayo hapo awali ilikumbwa na mashambulizi makubwa ambayo yalisababisha vifo vya raia pamoja na majeraha miongoni mwa baadhi ya wanamgambo wanaopush kutoka kwa walinzi wa bandari pamoja na hasara ya nyenzo ambazo zinakadiriwa kuwa ni zaidi ya dola milioni 5. Ni vyema kutambua katika suala hili kwamba viongozi wa Magharibi pamoja na Israeli wamechanganyikiwa sana kuhusu jinsi ya kukabiliana na mashambulizi ya Kihouthi, hasa kwa vile wanatoka katika nchi ambayo inakabiliwa na hali ya mgawanyiko mkubwa wa kisiasa pamoja na kijamii. Hatua zozote za kijeshi zenye ufanisi zaidi dhidi ya kundi la Kihouthi zinaweza kuonekana kama ni adhabu ya pamoja kwa Wayemeni wote, wewe ni mkazi au la, katika maeneo ambayo yanadhibitiwa na kundi hilo lenye silaha, na itazuia nafasi ya kufikia suluhu ya amani na kisiasa kwa mzozo wa kudumu nchini humo. Wanasema asili ya Yemen inasimama pamoja na Wahouthi. Wamarekani pamoja na Waingereza ambao wanathibitisha kwamba majibu yao kwa mashambulizi ya Wahouthi yalihusu tu kulipua majukwaa pamoja na maeneo ya kurushia makombora na ndege zisizo na rubani na kuzuia baadhi yao, wakilenga tu kudhoofisha uwezo wa Kihouthi wa kurusha makombora zaidi, lakini Wahouthi wameendelea na mashambulizi kama kawaida. Hakuna njia ya kuzuia kwa usahihi uwezo halisi wa kijeshi ambao Wahouthi wanamiliki kwa sasa, kwa sababu mapango pamoja na milima ya kaskazini mwa nchi hiyo yanawakilisha ngome za asili za kujificha na kuficha silaha nzito pamoja na risasi, ikiwa ni pamoja na maeneo ya utengenezaji wa makombora pamoja na droni. Serikali ya sasa ambayo inatambulika kimataifa imelaani mashambulizi ya hivi majuzi ya Israeli dhidi ya Hodeidah, na katika taarifa yake imesema kwamba Israeli inawajibika kwa athari zozote ambazo zinatokana na mashambulizi yake mapya ya anga, ikiwa ni pamoja na kuzidisha mzozo wa kibinadamu ambao unazidishwa na mashambulizi ya kigaidi ya wanamgambo wa Kihouthi kwenye vituo vya mafuta pamoja na meli za kimataifa.